Kufuatia ajali mbaya sana iliyotokea siku ya leo, ajali inayohusu kuanguka ama kuporomoka kwa ghorofa eneo hilo na kusababisha maafa makubwa na mazito sana kwa wakazi wa eneo hilo, hasa wafanyabiashara wa eneo hilo. Profesa ama ukipenda muite Mama Anna Tibaijuka, yeye ameibuka ama amejitokeza hadharani na kuzungumza maneno mazito sana. Maneno haya ambayo ameyazungumza Profesa Mama Anna Tibaijuka ni maneno ambayo ndani yake yana huzuni kubwa sana kufuatia ajali ambayo kwa sasa ni janga la taifa letu pendwa kabisa la Tanzania ambayo imetokea hapo maeneo ya Kariakoo. Lakini pia maneno haya ambayo ameyazungumza Profesa Mama Anna Tibaijuka yameweza kuwaliza Watanzania walio wengi, yameweza kuwatoa machozi Watanzania wengi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hebu tuende moja kwa moja tukasikilize maneno ambayo ameyazungumza Profesa Mama Anna Tibaijuka kufuatia ajali ambayo imetokea maeneo ya Kariakoo, maneno ambayo yamewaliza Watanzania walio wengi. Kabla hatujakwenda kumsikiliza kwa umakini Profesa Mama Anna Tibaijuka akizungumza maneno haya, naomba nikuambie ya kwamba kwa sasa ajali hiyo ambayo imetokea kata ya Kariakoo mjini ni janga la taifa na ni jambo ambalo kwa sasa limeitikisa nchi yetu pendwa kabisa ya Tanzania. Pia mtazamaji wangu, ni kuombe utumie japo sekunde moja tu kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kusimama na wananchi wa taifa la Tanzania katika wakati huu mgumu, hasa wananchi ambao wamefikwa moja kwa moja na janga la ajali hiyo mbaya iliyotokea hapo Kariakoo, ajali ya kuanguka ama kuporomoka kwa ghorofa na kusababisha maafa makubwa kwa wakazi wa eneo hilo, hasa wafanyabiashara wa eneo hilo. Hakikisha unaitumia sekunde yako moja vizuri kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kusimama na taifa la Tanzania katika wakati huu mgumu. Lakini pia ni kusihi ya kwamba hakikisha ya kwamba una like video hii ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi katika mtandao wa YouTube. Lakini pia hakikisha ya kwamba unabonyeza button ya share ili kusudi uweze kushare video hii na habari hii iweze kuwafikia watu wengi sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp na kadhalika. Gusa button ya share ili kusudi uweze kushare kwa wingi zaidi ili watu wengi waweze kupata kufahamu ama kujua habari hii ya Profesa Mama Anna Tibaijuka na maneno haya ambayo ameyazungumza, maneno yenye huzuni kubwa sana ndani yake na yaliyowaliza Watanzania wengi sana katika sehemu tofauti tofauti ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Profesa Anna Tibaijuka anazungumza kwa kusema, poleni wahanga wa ghorofa lililoanguka, ila ujenzi wa maorofa Kariakoo ni janga kama la jangwani. Kwa sheria za mipango miji ilitakiwa viwanja vinne vya high density viunganishwe mbele na nyuma, kipatikane kiwanja kimoja kikubwa cha kujenga orofa imara yenye basement kubwa kupaki magari. Orofa inayofunguka kwenye mtaa wa mbele na nyuma. Awali katika awamu ya tatu, ushauri huo wa wataalamu wa mipango miji ulishapuuzwa na viongozi kwa presha ya wawekezaji. Kwa hiyo maorofa Kariakoo na kwingineko yanajengwa kiholela kwenye viwanja visivyokidhi vigezo. Pamoja na madhaifu ya usimamizi wa ujenzi kiuhandisi, ni vigumu majengo kuwa imara bila kuwa na eneo la kutosha kujenga kitako, yaani base foundation stahiki. Naendelea kuhimiza kurekebisha kosa hilo. Sasa tunavuna hasara kubwa ya upotevu wa mali na maisha na fursa za ajira na aibu ya kushindwa Kusimamia viwango vya ujenzi miaka 63 baada ya uhuru. Tuwaombee wahanga ahueni na waliopoteza maisha pumziko la milele. Naendelea kushauri viwango vya vertical development vizingatiwe kuanzia sasa, tujisahihishe. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Profesa Mama Anna Tibaijuka moja kwa moja kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter kufuatia ajali mbaya sana iliyotokea siku ya leo katika kata ya Kariakoo na kusababisha maafa makubwa sana kwa wakazi wa eneo hilo, hasa wafanyabiashara wa eneo hilo. Sasa baada ya Profesa Mama Anna Tibaijuka kuwa ameyazungumza maneno haya kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter ama X, tumeweza kuchimba baadhi ya maoni ya wananchi wa Tanzania ili kuona wao wamepokea vipi maneno aliyoyazungumza Profesa Mama Anna Tibaijuka. Na hivi ndivyo maoni hayo yalikuwa. Sikiliza kwa umakini hapa katika maoni haya mpaka mwisho. Kuna mmoja hapa anasema Anna Tibaijuka ni moja ya watu makini kuwahi kutokea nchi hii. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema mama shikamo, mnapopewaga dhamana haya mambo mnakuwa mnasahau, tatizo linakuwa nini? Hata wewe ulishawahi kuwa na nafasi kwenye maamuzi, mkishatoka mnashauri sana vizuri. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema Profesa, kuna kijitabu cha The Africans Bu David Lambu, nadhani umekisoma, kinatuelezea wa Afrika tulivyo, kitafute ukisome. Vigorofa vyote vya Kariakoo ni michanga na nondo hafifu. This is a tip of an iceberg ya yajayo with regards to these gorofa kama viberiti as put by Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema wewe ulikuwepo na bado hukufanya hayo, wengine watafanyaje sasa? Lakini pia hapa wakili msomi Tito Magoti naye pia amekuja kucomment hapa kwa kusema asante Mama T. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema umeenda vyema mama, kwa sisi tulio Kariakoo hili tunaliona sana na yapo majengo mengi yanayojengwa kiholela holela. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema naam, e Mungu tuondolee hili zimwi linalo wanyima wasomi wengine wa hii nchi kuchangia ujuzi wao, maarifa yao, kukemea na kushauri mambo yanapokuwa hayako sawa kwa faida ya Watanzania wote. Asante Profesa, umetimiza wajibu wako wa kuwa Mtanzania. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema ni ushauri mzuri, ila mama, kwa serikali hii ya CCM hawashauriki wao, kila uchwao wanapanga mbinu za kuiba uchaguzi na kuidhoofisha Chadema. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema huyu mama ni moja ya hazina kubwa sana kwa taifa, ila ushauri wake ni kama viongozi wetu wanasikiliza na sikio hili linatokea kule. Ni aibu kweli, miaka 63 ya uhuru bado tunaendelea kujenga majengo chini ya kiwango na kuna watu wanakula kodi zetu bure tu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, haya ndio yamekuwa baadhi ya maoni ya wananchi wa Tanzania. Tulikuwa tunaangazia kuona jinsi ambavyo wao wamepokea ujumbe huo ama maneno hayo ya Profesa Anna Tibaijuka, maneno ambayo ndani yake yana huzuni kubwa, lakini pia ni maneno mazito na ambayo yanaonyesha kuwaliza Watanzania walio wengi. Kwa upande wako sasa, wewe mfuasi wetu ama mfuatiliaji wetu katika YouTube channel yetu, wewe ni upi mtazamo wako na yapi maoni yako? Share nasi hapo chini kwenye upande wa comment.